Serikali ya Israel imemtaka mkuu wa majeshi kutekeleza amri hasa katika eneo la ukanda wa Gaza, ambapo mpango ni kuhakikisha majeshi yanapambana kwa njia zote ili tu waweze kuteka ukanda huo wa Gaza. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema mkuu wa majeshi Eyal Zamir anaweza kutoa maoni yake, lakini akasisitiza kwamba jeshi ni lazima litekeleze maamuzi yote ya serikali kuhusu ukanda wa Gaza. Katz ametoa kauli hiyo baada ya ripoti katika vyombo vya habari vya Israel kueleza kwamba mkuu wa majeshi anapinga mpango wa serikali wa kuikalia kikamilifu Gaza, akisema utakuwa mpango wa mtego. Vyombo hivyo vimeripoti pia kuwa Netanyahu atakutana hivi leo na baraza lake la usalama ili kuchukua uamuzi wa mwisho kuhusu hatua zinazofuata katika vita hivyo kwenye ardhi ya Palestina. Taarifa zinaeleza kuwa jeshi la Israel linatarajiwa kutanua operesheni zake katika eneo lote la Gaza, ikiwa ni pamoja na maeneo yenye watu wengi ambapo mateka wanaaminika kushikiliwa. Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba mpango wa Eyal Zamir ni kufanya kazi kwa utaratibu maalum wa kijeshi, huku akitazama zaidi namna ambavyo wanaweza kuokoa mateka, lakini pia na jeshi la IDF. Ikiwa maamuzi ya serikali yatatekelezwa, haiwezekani kuacha salama mateka. Huenda pia mateka wakauawa, na ndio maana Eyal Zamir, mkuu wa majeshi ya Israel, anaamua kufanya kazi kwa ufasaha zaidi, wanasema wachambuzi wa mambo. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, ameashiria kwamba operesheni pana zaidi za kijeshi lazima zifanywe huko katika ukanda wa Gaza. Waziri mkuu huyo Netanyahu ameashiria kwamba atachukua uamuzi wa hatua kubwa zaidi ya kijeshi dhidi ya ukanda wa Gaza, akiamini kwamba majeshi yake yapo imara na kwamba wakati wowote wanaweza kuchukua hatua dhidi ya kuteka ukanda wa Gaza. Uamuzi wa Netanyahu unakuja hata katika wakati ambapo wakuu wa zamani wa jeshi na ujasusi wametoa wito wa kukomeshwa kwa vita hivyo vya miezi 22 hadi sasa. Kwenye video iliyoambatanishwa kupitia mitandao ya kijamii siku ya Jumanne ya Agasti 5, wakuu hao wa zamani wa shirika la ujasusi wa ndani wa Shin Bet na shirika la ujasusi la nje la Mossad na jeshi pia pamoja na waziri mkuu wa zamani Ehud Barak walisema serikali ya wanasiasa wa mrengo mkali wa kulia imegeuza Israel kuwa mateka kwa kuvirefusha vita vya Gaza. Shinikizo hilo jipya dhidi ya Netanyahu linakuja wakati wizara ya afya ya Gaza ikieleza idadi ya Wapalestina waliouawa na Israel ikipindukia 61,000 tangu vita vilipoanza mnamo mwezi Agasti mwaka 2023. Hata hivyo, waziri mkuu Benjamin Netanyahu alitisha siku ya Jumanne kikao cha baraza lake la usalama, na ripoti zinasema walipitisha uamuzi wa kutanua operesheni ya kijeshi kwenye ukanda wa Gaza inayojumuisha kukalia tena kimabavu ukanda huo, lakini pia kuwafukuza watu katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo taifa hilo la Kiyahudi limekuwa likitajwa ni juu ya namna ambavyo linawakosesha chakula watu katika ukanda wa Gaza, likiamini kuwakosesha chakula watu hao kunaweza kukasaidia Hamas wakaachilia mateka, lakini pia wakiamini kwamba watawaweka Hamas kuwa na njaa na hivyo kuachana na mpango wao wa vita katika eneo la ukanda wa Gaza, jambo ambalo wachambuzi wa mambo wanasema huenda lilisababisha kudhoofika kwa baadhi ya mateka walio chini ya Hamas ambao pia wamekosa chakula kama ambavyo wananyimwa chakula wengine huko nchini Palestina katika eneo la ukanda wa Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri.